Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linawashikilia watuhumiwa watano ambaye ni Gerard Masanja mwenye umri wa miaka 31, meneja wa kampuni ya LBL Mbeya, mkazi wa Nsalaga, Sarafina Mamwezi mwenye umri wa miaka 23 ambaye ni sekretari, mkazi wa Ituha, Eda William mwenye umri wa miaka 29, mkazi wa uwanja wa ndege wa zamani, Yohana Mkinda mwenye umri wa miaka 29, mkazi wa Tukuyu, na Macrine Sinkala mwenye umri wa miaka 23, mkazi wa Nsalaga, kwa tuhuma za kujihusisha na biashara ya upatu mtandaoni bila kuwa na kibali.
Watano washikiliwa kwa kufanya biashara ya upatu mtandaoni bila kibali. Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linawashikilia watuhumiwa watano: Gerard Masanja miaka 31, meneja wa kampuni ya LBL Mbeya, mkazi wa Nsalaga. Wa pili ni Safina Mwamwezi miaka 23, sekretari, mkazi wa Ituha, na watatu ni Eda William miaka 29, mkazi wa uwanja wa ndege wa zamani. Yohana Mkinda miaka 29, mkazi wa Tukuyu. Macrine Sinkala miaka 23, mkazi wa Nsalaga, kwa tuhuma za kujihusisha na biashara ya upatu mtandaoni bila kuwa na kibali. Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya lilipata taarifa za uwepo wa kampuni iitwayo LBL Mbeya Media Limited inayojihusisha na biashara ya upatu mtandaoni, na ndipo Februari 18, 2025 ilifanya ufuatiliaji kwa kushirikiana na maafisa kutoka Benki Kuu ya Tanzania tawi la Mbeya na idara nyingine ambazo walifika maeneo ya Mwanjelwa jijini Mbeya karibu na duka la nguo liitwalo Vunja Bei ilipo ofisi za kampuni hiyo na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa watano akiwemo meneja wa kampuni hiyo. Watuhumiwa kupitia kampuni hiyo wamekuwa wakijihusisha na biashara ya upatu, eleza kuwa wamekuwa wakituma link maalum ya wateja ili kujiunga mtandaoni na kisha wateja hutakiwa kulipa fedha kuanzia shilingi 50,000 hadi shilingi 540,000 na kutakiwa kuangalia matangazo ya movie mbalimbali zilizowekwa kwenye platform hiyo kwa madai kwamba watapata faida baada ya kuwekeza fedha zao kwa kipindi fulani. Uchunguzi wa awali umebaini kuwa kampuni ya LBL Mbeya Media Limited imekuwa ikikusanya fedha kwa kutumia mtandao kutoka kwa wananchi pasipo kufuata taratibu zozote za kisheria.